Upo mlangoni mwako. Haleluya. Basi siku ya leo natamani tukajifunze kwa muda mfupi. Andika kichwa cha somo kinasema mahali pa ubabe wa mtu. Mahali pa ubabe wa mtu. Hiyo ndilo somo ambalo Roho Mtakatifu ametupa leo. Sema mahali pa ubabe wa mtu. Sijasikia tena. Sema mahali pa ubabe wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Bwana muuliza Mungu, jioni ya leo nitaenda kusema nini? Na that's why ndio maana nimechelewa. Kwa sababu mimi nikikosaga neno aisee, kuna wakati mpaka nalala, yani nakuwa niko namkaribia Mungu. Sio namkaribia, yani nakuwa nasema haiwezekani. Watu wa Mungu, katika jambo ambalo tunatakiwa tuliepuke ni kuhubiri kwa mazoea, ni kuhubiri kwa kusema nimesoma hiki kitu acha nikipeleke kama kilivyo. Kuna wakati Mungu anataka watu wasikie kile kilichopo kwenye ufahamu wa Mungu, kile kilichopo kwenye mawazo ya Mungu. Kwa sababu unaweza kuona kitu kama hiki alafu kwa mwingine kisiwe na maana, ila kuna mtu mmoja amekusudiwa au watu wawili ambao wakikisikia kutokea hiyo siku watabadilika. So kwa namuuliza Mungu mpaka akasema bana sipate frequency. Nilivyolala nikaletewa somo linasema mahali pa ubabe wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliona wakati nimelala nikaona maono fulani. Ilikuwa ni kama kwenye maji. Alafu kuna kitu fulani, kuna mtu fulani anajaribu kuogelea alafu pumzi ikamwishia. Nikasema Mungu, kwa nini nani hiki? Kuna mahali pa ubabe wa mtu. Na ndio Mungu aliweka mifumo hii. Kila mtu ana mahali pa ubabe wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina haja ya kuelezea, nikisema ubabe nadhani inaeleweka. Huyu jamani mbabe sana. Huyu jamani mbabe sana. Kwa kuna mahali ambapo mtu anaweza kuwa na ubabe. Na si kila mahali mtu anaweza kuwa na ubabe. Nazungumza na mtu. Sio kila mahali, kwa sababu tumeokoka unaweza kuwa na ubabe kila sehemu. Kuna sehemu yako ambapo pana nguvu zako. Kwa tafsiri nyingine unaweza kusema mahali pa nguvu za mtu, pa ubabe wa mtu au kwa nguvu za mtu, vyovyote vile sawa. Hello. Sasa leo Mungu ametaka watu wajifunze hiki kitu na waweze kujua, ili watu wasimame mahali pao. Na once ukisimama mahali pa ubabe wako, let me tell you truth, hakuna kitu chochote kitakudondosha. Hakuna mtu yoyote atakutoa kwa sababu uko mahali pa ubabe wako. Nazungumza na mtu. Once ukisimama kwenye nafasi yako, hakuna kitu chochote kitakutoa. Wacha nibariki somo. Baba, asante kwa ajili ya somo hili. Ninakushukuru Roho Mtakatifu. Ninaomba ukanitumie sawasawa na mapenzi yako. Kaseme na watoto wako Bwana, ukatufundishe, ukatuonye, ukatuelekeze. Baba, maandiko yanasema nanyi mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Naomba kwa hili kweli ya siku ya leo tukawekwe huru na ukatusaidie kwenda mahali pa ubabe wetu, kila mmoja aliyefika ibada ya siku ya leo. Baba, naachilia uwepo wako mahali hapa, nguvu zako, nguvu za uweza wa kufungua masikio ya ndani, watu wao waweze kusikiliza, waweze kusikia lile neno, waweze kupata message ambayo umewakusudia waweze kupata. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Mahali pa ubabe wa mtu. Kila mtu ana sehemu ya ubabe wake. Sio kwa sababu wewe ni mtu basi unaweza kupita kila njia ya mtu. Kila mtu ana sehemu ya ubabe wake. Sasa kama kila mtu ana sehemu ya ubabe wake, na hiyo ndo sehemu ya ushindi wa huyo mtu. Hiyo sehemu ya ubabe ndo sehemu ya ushindi. Listen to me. If you want to get the true definition of a crocodile, you never get it if you find it out of water. If you want to get the true definition of a crocodile, it is found in the water, but not in the land. Kimakua, kama unataka kupata maana halisi ya mamba, haipatikani nchi kavu. Maana halisi ya mamba inapatikana kwenye nini? Kwenye maji.
Ukimkuta mamba nchi kavu, unaweza hata ukamkalia kwenye meno hivi na hata sikufanye kitu chochote. Nazungumza na mtu. Ukitaka kupata maana halisi ya mamba, mkute kwenye maji. Utajua huyu ni mamba au ni mambo haya. Ina maana sasa mamba pamoja na ubabe wake akiwa kwenye maji, lakini akiwa nje ya maji, akiwa nchi kavu, anaweza akafukuzwa hata na nguruwe, anaweza akafukuzwa hata na kamnyama kadogo. Mamba anakimbia kama kichaa. Kwa nini? Yuko nje na sehemu ya ubabe wake. Nazungumza na mtu hapa. Nazungumza na mtu hapa. Yuko nje na sehemu ya ubabe wake. Samaki ubabe wake upo kwenye maji. Ukimtoa samaki kwenye maji ukamweka nchi kavu, hachukui raundi. Na hachukui raundi sio kwa sababu hana pumzi au sio kwa sababu amedisainiwa kuishi kwenye maji. Hauwezi ukamchukua nyani ukampeleka kaogelee, dakika 2 amekufa. Wala huwezi ukampeleka samaki umpeleke kwenye miti, hawezi kupita. Nyani sehemu ya ubabe wake ni kwenye miti. Ukitaka upate sehemu ya nguvu ya nyani ni kwenye miti. Anakimbia mpaka anajifunga na mkia. Anaweza akajifunga mkia kwenye katawi ambako wewe ukishika unadondoka, lakini yeye hadondoki. Nyani. Ila ukimpeleka kwenye maji hawezi kufanya chochote. Samaki ukimpeleka kwenye miti hawezi kupita, ila kwenye maji ni mtelezo. Viko vitu vingi. Nyoka. Nyoka mahali pa ubabe wake ni kwenye nyasi. Ukitaka ujue nyoka ni mbabe, mpeleke kwenye nyasi. Yaani anatembea, yani mpaka anaona yani anateleza, wewe hujui anatembeaje. Ila ukitaka umkomeshe nyoka, mpeleke kwenye mchanga, umemmaliza. Ndio maana nyoka akiwa anamshambulia mtu, anamshambulia ili wakae naye kwenye nyasi, kwenye nyasi nyasi. Maana akikaa na wewe kwenye nyasi, hata unakimbia vipi huwezi kum nani? Mpaka umempeleka kwenye mchanga, ndipo nyoka anakuachia. Ubabe wa simba upo kwenye maji. Mimi naonaga simba ambavyo wanaliwa kwenye maji na mamba kirahisi. Chui anaenda kwenye maji, anakunywa maji, analiwa na mamba kirahisi. Hata akijitahidi vipi, lazima aliwe kwa sababu sio mahali pake. Do you see? Mfano tu wa wanyama. Umeona kitu kama hicho? Kumbe hata wanyama wamedisainiwa kuwa na mahali pao pa ubabe. Ni kweli wewe unamuona ni kobe, lakini ubabe wake Mungu ameuweka kwenye gamba. Utamuonea, utamuonea akiingia ndani ya gamba, fanya ufanyavyo. Au mwezi. Utafanya chochote, lakini hauwezi kumtoa kwenye gamba. Akiingia mle anafunga na milango. Wewe unaona ni miguu, lakini ile sehemu ya matobo ile anajua namna anavyoifunga mwenyewe. Ubabe wa kinyonga, fanya muonee umuoneavyo. Kinyonga yeye ubabe wake ni kwenye rangi, Mungu alimpa, ndio silaha yake. Kinyonga akija hapa anaweza akajibadilisha akawa kama meza na usijue kama kuna kinyonga. Ndio silaha yake. Halo? Kuna mtu anaelewa hapa? So silaha ya kinyonga ipo kwenye rangi. Silaha za wanyama mbalimbali zipo mahali pao pa nguvu. Na ndivyo ilivyo hata kwa wanadamu. Sio wanadamu wote wana sehemu yao moja ya nguvu. Utakuwa mshamba sana, watu wamekufanyia vitu mitaani, unasema wewe mimi nakuangaliaga sana. Ukikuta mtu anaongea kwa ujasiri, anasema wewe uniwezi, kuna siku yako, kuna mahali anategemea chanzo. Mimi nakushangaa mtu mmoja ambaye Mungu huna, shetani huna, alafu uko busy mitandaoni. Unajua status kila mtu ana uwezo wa kuposti anavyojisikia. Kwa neema ya Mungu, kwa nini? Lakini kuna watu wakikuona hivi wanacheka tu, kwa sababu kuna watu wanaishi alafu vyanzo vya ubabe wao haviko sawa.
Ina maana huyu mtu ambaye chanzo cha ubabe hayuko sawa, anytime if an enemy akitaka kumwattack anamtoa. Na adui akitaka kumaliza maisha ya mtu, listen this, adui akitaka kumaliza maisha ya mtu, kuna wakati adui hangaiki sana, anakutoa mahali pa ubabe, anakutoa kwenye ground ya ubabe, anakupeleka mahali ambapo atakushambulia kirahisi. Ndicho adui huwa anafanya. Wengi hapa mnashambuliwa kwa sababu mmetolewa mahali pa ubabe wenu. Moja kati ya sehemu yangu ya ubabe pia ni sehemu, sio unaweza kuwa na mahali pa ubabe lakini Mungu amekupa sehemu nyingi. Moja kati ya sehemu ya ubabe nilikuwa nikihangaika sana zamani, namfuata mchungaji niombee, nasahau ndoto siku hizi. Kila ananiombea mpaka inafika mahali nasema kwani mimi nina tatizo gani? Kumbe mahali pa ubabe wa mimi kukumbuka ndoto ni kwenye kusoma neno. Nikisoma hata verse moja ya Bible, nikikaa tu hapo naanza kuota hati ndoto. Kuna ndoto naziota na niko macho. Ndio sehemu ya ubabe wangu katika ndoto. Wala sio kuomba sana kuanzia leo takumbuka ndoto. Sehemu ya ubabe ni kusoma. Kwa hiyo nikianza kule ndoto zikianza kunisumbua, ina maana kuna sehemu ya ubabe wangu imeanza kwenda vibaya. Inasababisha na kwa hivyo. Na nilivyo designiwa mimi sio sawa na wewe. Na wewe una sehemu ya ubabe wako. Kila mwanadamu ameumbiwa sehemu ya ubabe wake. So kuna watu ambao mmetolewa sehemu za ubabe wenu, mmepelekwa kwenye uwanja mwingine. Adui alipotaka mwanadamu ahangaike, ilibidi amtoe mahali pa ubabe wake. Kwenye bustani ya Edeni ndio ilikuwa sehemu ya ubabe wa Adamu na Hawa. Ikabidi adui afanye namna yoyote, kwa sababu watu wakitoka mahali pao, ndio maana Mungu hakuwaua au hakufanya chochote. Adhabu mojawapo ambayo unaweza kumpatia mtu na akajuta maisha yake yote ni kumtoa mahali pa ubabe. Unajiuliza, why Mungu Kaini amefanya vile, si angemuua na yeye? Si angefanya nini? Kwa nini akamwambia tu utakakoenda nimekuweka alama nini? Alitolewa mahali pa ubabe, akajua huyu akienda kokote atahangaika. Adamu na Hawa walitolewa mahali pa ubabe, walifukuzwa Edeni. Walifukuzwa Edeni kwa sababu ukitaka umweze mtu, ukitaka umkomeshe mtu, mtoe mahali ambapo pana nguvu zake, mahali pa utawala. Ukimwacha hapo umeisha. Ukimwacha mahali hapo umeisha. Atakumaliza tu. Kwa sababu gani? Pale ndio kuna misuli yote inayomwezesha. Kuna mtu anapata kitu? Kuna mtu ananielewa? Hello? So today Mungu anataka akufunulie. Kuna watu Mungu atawafunulia katika ndoto. Mlishapoteza access ya kuwa mahali pa ubabe wenu. Kuna watu Mungu atawasemesha kwamba mwanangu, wewe sehemu yako ni hii. Sio kwa sababu umeokoka, ndio kwa sababu unaweza ukafuata njia ya mtu. Watu wa Mungu, kila mtu ana darasa lake duniani. Kila mtu, kila mtumishi Mungu amemdesign kwa namna yake. Ndio maana mimi si shauri sana mtu kuiga njia ya mtu mwingine. Kila mtu Mungu amempa mahali pa ubabe wake. Samsoni sio Elia. Elia sio Elisha. Ni kweli alikuwa mtoto wake, lakini Elia alikuwa anaua, Elisha alikuwa anafufua. Kila mtu alikuwa na mahali pa ubabe wake. So eti kwa sababu labda ni watu wa Mungu, chochote ambacho tunakiona ni kukifanyia kazi. No, kuna sehemu ya ubabe wako. Hebu sema kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, nisaidie leo nijue sehemu ya ubabe wangu, sehemu ya ubabe wangu katika jina la Yesu. So Mungu amemdesign mwanadamu kwa kumpa sehemu ya ubabe wake. Anyway, labda mimi niseme kitu kimoja. Tukiokoka au tukiwa tunamtegemea Mungu, ubabe wetu wa kwanza ni nani? Ni Mungu. Naelewa kabisa, wana spingi. Hiyo ndo source kubwa, main source ya ubabe wetu ni nani? Ni Mungu. Kwa sababu maandiko yanasema ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Anayetutia nguvu sisi ni nani? Ni Mungu. Wote tunakubaliana hivyo, si ndio hivyo?
Wafilipi 4:13 inasema ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ina maana ubabe wote wa mwanadamu unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Hiyo ni main source. But let me shock you. Pamoja na kwamba main source yetu sisi ni Mungu ndiye anatuwezesha mambo yote. Nguvu zetu zinatoka kwake. But Mungu anaweza akachagua eneo fulani la mwanadamu kuweka ubabe wake. Naeleweka sijui? Source yetu inamtegemea Mungu. Source yetu ya nguvu inatoka kwa Bwana. Lakini Mungu hawezi akaileta hiyo nguvu ikakaa kila mahali kwenye maisha yako. Kuna sehemu ambapo Mungu ameielekeza nguvu yake ikae. Kuna sehemu ambapo Mungu ameelekeza nguvu yake ikae. Ukisoma kile kitabu cha Waamuzi, nadhani sura ya 17 mstari wa 16, inasema baada ya Delila kumsumbua Samsoni, baada ya Samsoni kumdanganya Delila kwa muda mrefu, mara kadhaa, Delila akachukia Samsoni, sijui akapatwa na huruma gani, ikabidi Samsoni amwambie Delila siri ya nguvu zake. Ndio si Samsoni alikuwa ni mnadhiri wa Mungu na Mungu alimleta. Ukisoma ile Waamuzi kuanzia sura ya 13, maandiko yanasema kulikuwa mtu mmoja Manoa, alikuwa anaitwa Manoa, alikuwa na mke na huyu mke alikuwa ni tasa. Israeli walikuwa wamemtenda Mungu makosa, Mungu akawauza utumwani kwa Wafilisti, wakateswa miaka 40. Baada ya miaka 40 Mungu akaamua kuachilia msaada wa kuwaokoa Israeli kwa kupitia mtoto anayeitwa nani? Samsoni. Kwa hiyo ikabidi Mungu amtokee mwanamke mmoja, malaika amtokee mwanamke mmoja, akamwambia kwenye tumbo lako utabeba mtoto, na huyo mtoto jina lake mtamwita Samsoni. Huyo mtoto ni mnadhiri wa Mungu, tangia akiwa tumboni mpaka akizaliwa, msije mkamnywesha kilevi, msije mkamnyoa nywele zake. Mungu anaachilia maelekezo, lakini ameachilia maelekezo mpaka ya sehemu ya ubabe wa mtoto. Of course nadhani wazazi hawakuelewa kwa nini Mungu alisema huyu mtoto msimnyoe, msifanye hivi. Walijua labda ni fashion. Walijua kwamba Mungu ameamua tu amdesign hivyo. But no, ilikuwa ni sehemu ya ubabe wa Samsoni. Samsoni alikuja akafanya makubwa, aliwaua Wafilisti. Sababu ya nini? Nywele. Sema nywele. Nguvu za Mungu zilikuwa zinamshukia Samsoni, lakini Mungu alikuwa amewekeza ubabe wake kwa Samsoni kupitia nini? Nywele. Ina maana Samsoni hata uje unapawa vipi, kama hujamnyoa nywele huwezi kumtoa kwenye ubabe wake, atakuua tu. Kuna siku tulikuwa na ibada yetu ya kung'oa malango. Nakumbuka Samsoni alienda mahali fulani akatembea na kahaba, amelala kwenye nyumba ya kahaba kwa watumwa, kwa Wafilisti. Wakapashana habari, wakaambiana bwana huyu jamaa yuko hapa. Wakamtega mlangoni kwamba ngoja tunaenda naye. Cha ajabu Samsoni ametoka kulala na mwanamke na akaenda akabeba geti na walinzi wa geti akawabeba mpaka mlimani akawatupa huko. Ubabe ulikuwa kwenye nguvu. Ubabe ulikuwa kwenye nywele. Nguvu za Samsoni kumchana simba, sijui kufanyeje, achana na roho wa Bwana akamshukia. Roho wa Bwana alikuwa akishuka, lakini kuna kodi, sema kodi. Kuna kodi ilikuwa imejificha kwenye nywele. Ndio maana Delila alipombembeleza Samsoni, niambie ukweli hivi na hivi, mara kwanza anamdanganya, sijui mimi mkinifunga tu kamba zikiwa ngapi, mkinifunga mmeshaniweza. Wakienda wakifunga anazikata. Wanaenda tena, mbona unanidanganya? Anasema mimi mkifanya hivi, anakata. But mwanamke akaanza kuhisi huyu mtu kuna kitu kingine. Akahisi huyu mtu kuna nguvu nyingine, kuna kitu kingine kinachomwezesha. Ikabidi mwanamke amwambie Samsoni, mimi roho yangu inasikia kufa, umeniuzi sana, sijui hivi na hivi. Samsoni akaingiwa na huruma. Sema huruma. Waamuzi 16:17. Ndipo akamwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tumboni, tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Hebu sema nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Kumbe Samsoni hakuwa kama wanadamu wenzake. Kwa Sababu kuna sehemu ya ubabe ambayo Mungu alikuwa ameiwekeza kwake. So do you see? After Samson kumwambia mwanamke kwa habari hizo, alipomnyoa nywele, walimkamata wakumkamata. Wasomi wa Biblia walimkamata na wakampiga, wakafanya wawezavyo, wakamweza. Wakamkamata, wakamtoboa macho. Kwa nini wamemtoboa macho? Kwa sababu wameipata sehemu ya ubabe wake. Kwa nini wameyatoboa maono yako? Kwa sababu waliipata sehemu ya ubabe wako. Unajua macho yanawakilisha maono, eh? Kuna watu wametobolewa macho, hawana maono yoyote, vision. Hajui afanye nini duniani, anahisi amekuja kupoteza muda. Wamepiga sehemu ya ubabe wako. Do you see? Kuna kitu unaweza kuona una fight nacho sana na kinakuwa kigumu, unajaribu kuingia kwenye hatua ya ndoa, kwenye ndoa kukawa misukosuko isiyokuwa ya kawaida. Kwenye macho ya damu na nyama unaweza ukaona kwamba hilo ni jambo la kawaida, but spiritually yamkini ndio sehemu ya ubabe wako. Na kwa sababu adui anajua kwamba huyu sehemu ya ubabe wake ni ndoa, cha kufanya, wacha nimpe baraka feki, wacha nimpe baraka bandia, wacha nimpe mke bandia, nimpe mume bandia. Ndio maana unashangaa unapitia mateso kwenye jambo fulani, kwa sababu ndio sehemu yako ya ubabe. Kwa sababu ndio sehemu ya ubabe, adui amewaisha kitu kingine ili akutoe mahali pako. Watu wa Mungu, sisi ni wote ni watumishi wa Mungu, tumeokoka, lakini kila mtu ana sehemu yake ya ubabe. Nataka leo Mungu akuambie sehemu ya ubabe ni ipi, na baada ya kusimama mahali pa ubabe wako, adui ataangushwa. Hizo vita zitaangushwa kwa sababu umesimama mahali pa lango ambapo ni sehemu ambapo wakikutafuta sana, ukisimama sehemu hiyo wameisha. Nazungumza na mtu hapa. Wakamtoboa Samsoni macho, wakamweka gerezani. Unaona, Samsoni akabadilika akawa kama watu wa kawaida. Ukimtoa mtu mahali pa ubabe wake anakuwa mtu wa kawaida. Ukimtoa mtu mahali pa ubabe wake anakuwa mtu wa kawaida. Ukimtoa mamba kwenye maji anakuwa kiumbe cha kawaida mpaka utashangaa huyu ni mamba kweli. Ukimtoa samaki kwenye maji anakuwa kiumbe cha kawaida, hana ujanja wowote. Halo? Mahali pa ubabe wa kambale ni kwenye tope, sio tu kwenye maji. Kambale hataki maji mengi, anataka tope. Akikaa kwenye tope ndo anahisi ubabe. Mkute hapo. Kuna kambale ambao ni wakubwa kuliko hata mimi. Ni wakubwa yani kimwili, anakula mpaka mtoto. Wapo kule kwetu, wapo hao samaki. Ubabe wake ni kwenye nini? Kwenye tope. Kuta limekaa kwenye mto. Walikuwa wanayapitisha pale wanayauza. Iliwahi kutokea kipindi fulani kule Sumbawanga, kuna mtu alinunua samaki, walikuwa wanakuta madini ndani ya samaki. Hawa samaki wanavyotembea kule baharini, kwenye nini, kwenye maziwa, watakapita kwenye mito wakala tope, wakameza madini. Kwa kuna watu walishai kubahatika wakanunua samaki wakakuta alimeza madini. Mahali kwenye ubabe ni kwenye tope. Ukimkuta huyo kambale kwenye tope anakugalagaza. Sio hao wadogo. Hivi tunavyokula hivi ni vitoto. Kuna kambale wenyewe wale wakubwa. Nazungumza na mtu hapo. Ukichukua meli ukaiweka nchi kavu haiendi mahali popote. Meli sehemu yake ya ubabe ni kwenye maji. Gari sehemu yake ya ubabe ni kwenye barabara. Nadhani kuna mtu amenielewa. Au hujanielewa? Maana hizo emeza kinyonge sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamnyoa Samsoni nywele, wakatoa nywele zake zote. Jamaa akabaki kuwa mtu wa kawaida. Akabaki kuwa mtu wa kawaida. Ukimtoa mtu mahali pa ubabe wake, mimi nakwambia unampiga kirahisi. Unampiga kirahisi. Unampiga kirahisi. Kule kwetu kulikuwa mfumo fulani. Kuna jamaa mmoja aliwahi kuja, alikuwa anaitwa Mzanaki. Akamuoa mama mmoja huko mkoani kwetu. Sasa sijui alikosana nini na mke wake. Yule jamaa akaamka, akachinja mke, akachinja watoto wa yule mwanamke. Walipomkamata polisi, wamepiga, wanapiga mpaka na mipini. Yule jamaa anacheka. Polisi wamepiga, wananchi wamepiga, jamaa anacheka. Ikabidi sasa, unajua kipindi hicho wakatafuta wataalamu.
Hao waganga wa kinyesi hao wakatafuta hao wataalamu. Mimi siwahitaji wa kienyeji, nahitaji waganga wa kinyesi. Ndo akasema huyu mtu mpiga, wanamkata masikio, jamaa anacheka, sikio linarudi. Mtapiga sana. Huyu mtu kuna sehemu ameficha kitu, ameficha kailizi fulani kwenye mwili wake. Kwa mganga akashikani pale, wakakuta kuna mahali alikuwa ameweka kwenye mkono. Walivyomtolea ile ilizi, jamaa alilia kama mtoto mdogo, alipigwa isivyokuwa kawaida mpaka akafa. Kwa nini? Sehemu ya ubabe ilikuwa ni mkononi, ameficha kitu. Kuna wezi mnaona wanaiba, waachi kuiba kwa sababu kuna vitu walisha inject ndani yao, sehemu ya ubabe wao. Kwa hiyo Samsoni walimfanya wamfanyavyo kwa sababu walikuwa wameupiga sehemu ya ubabe wake. Hata wewe leo hii unabuluzwa na shetani kwa sababu alishakutoa kwenye ubabe wako. Kuna watu mnajua kabisa mimi nikiwaga kwenye kitu fulani, hii ndio sehemu yangu, na Mungu alishakudesign hivyo. Wewe unahangaika kukopi njia za watu, unahangaika kukopi wengine wanavyofanya, kumbe hata sio sehemu yako, kumbe hata sio kodi yako. Elia haikuwa kodi yake hata kwenda sijui kwenye hekalu kufanyeje. Elia sehemu ya ubabe wake ilikuwa ni moto. Ilikuwa ni moto. Ukileta tu ujinga, anajua mimi kodi yangu ni moto, ndio sehemu ya ubabe wake. Mkimzingua tu moto ushuke walambe, ndio ubabe wake. Halo, moto ushuke walambe. Samsoni walimweza kwa sababu walipapata mahali pa ubabe. Mahali pa ubabe wanapapata vipi? Kulopoka lopoka. Alilopoka. Kuna watu wewe ulikuwa unapiga nao tu story tu, unawaelekeza, si yani mimi nikiwa kwenye nani, nikiwaga kwenye maana nini, kipindi fulani kwa kwenye mifungo, mimi bwana ni siku hizi yanafunguka ninavyotoa toa kanisani. Unaomwambia ni nani? Kwamba mimi naona Mungu ameniita kwenye utoaji, nikitoa vitu kanisani mambo yangu yanafunguka. Oh, wanaipata sehemu ya ubabe, wanakuja kukupandia moyo mgumu usitoe. Wanakuja kukupandia moyo mgumu uanze kuwa mzito. Na kwa sababu ni sehemu ya ubabe wako, wakifanya hivyo wamekuweza, vitu havifunguki tena. Kulopoka. Unayemwambia ni nani? Sio kila anayekuulizia jambo jema au unamwelezea kwa wema analibeba kwa wema. Wapelelezi. Unaweza kuwa uko ofisini unaongea na rafiki yako kwa wema kabisa, bwana mimi saa hizi nanawili kwa sababu huwa anafanya vitu fulani, nimepata madhabahu. Wakajua sehemu ya ubabe, wakienda kwa mganga wanapeleka ile kodi kwamba bwana huyu mtu aliniambia kwamba mambo yake yanaenda kwa sababu ya kutoa sadaka. Okay, wamepata sehemu yako ya ubabe, wanayafunga maisha yako. Samsoni ubabe hakuwa nao tena mpaka siku nywele zilipoota. Zilipoota na walikuwa walishajisahau, wakajua hili haliwezi chochote bana, haliwezi chochote. Nywele ziliota angalau kidogo. Samsoni akamwomba Mungu, nirudishie angalau nguvu kidogo, nijilipize kisasi kwa ajili ya macho yangu. Watu wa Mungu, mnaziri wa Mungu la sana. Samsoni aliomba alipizwe kisasi kwa ajili ya macho yake, sio kwa ajili ya kumtesa, sio kwa ajili ya kusema Mungu, macho wamenitoboa macho, nataka waone. Mtu yuko rahisi Mungu ni dhaifu sana kwa mtu ambaye ni mnadhiri. Mungu ni dhaifu kwa mtu ambaye ni mboni ya jicho lake. Of course maandiko yanasema wakusanyikapo wawili watatu nipo katikati yao, lakini mahali popote penye kuhani Mungu huwa ni mwepesi kushuka. Kwa sababu gani? Kuna kitu chake pale. Nazungumza na mtu, sehemu ya ubabe wako ni wapi? Upo kanisani, unaweza naombeni utulivu please. Upo kanisani unaweza ukagundua, kwa sababu upo kanisani unaweza ukajigundua kabisa, mimi sehemu ya ubabe wangu ni sehemu fulani. Kuna kipindi ndoto kwako ilikuwa kitu cha kawaida, maono, unatabiri, unafanya vitu fulani, ukawa mwepesi, very flexible in the spirit. Kuna vitu unavifanya kwa urahisi, ukimwona tu mtu unajua huyu ni mchawi. Kuna vitu ulikuwa unafanya kwa urahisi, but why nowadays ya vipo? Wamepiga sehemu ya ubabe wako, wamepiga sehemu ya ubabe wako. Kwa sababu huwezi kuniambia Mungu alikuwa anakutumia aache. Walipiga sehemu ya ubabe wako, wamekutoa kwenye ground.
Anafika mbali, anasema kwenye Waefeso 6:12, vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Anajua kumbe vita vyetu vya kiroho viko rohoni. The moment unaichukua hiyo vita ya rohoni unaileta mwilini, unawafuata watu, hamniwezi, nimewaota, mnaleta vitu vya, wanakutandika vizuri, na Mungu ananyamaza kimya, kwa sababu umetoka mahali pa ubabe wako. Mahali pa ubabe wa mtu wa Mungu, mahali pa ubabe wa sisi watu tuliokoka ni rohoni. Sema rohoni. Vita yoyote inayokuandama wewe ni ya kupigana rohoni. Achana na maneno maneno, achana na kuwafuata watu. Wangapi mmegombanishwa na watu, mmeenda kwa watumishi tu wa ovyo ovyo, wa uongo, au mmeenda tu mmemalizia mtumishi. Anyway, anaweza siwe wa uongo, lakini kuna engo ambayo mtumishi anaweza kuwa hajakomaa katika namna fulani, akasema kitu vibaya. Nimemuota shangazi yangu anafanya hivi, ni mchawi wako. Ukakosanishwa tu na shangazi yako, kumbe hauna maarifa ya kwamba wachawi wana uwezo wa kutumia vivuli vya watu. Wanaamua watumie njia hiyo, wanavaa sura ya shangazi yako wakujie, kumbe aliyekuja anaweza kuwa ni mama yako mzazi, ila wewe umemwona shangazi. Kwa nini? Lazima uwe mjanja, usije ukatolewa mahali pako pa ubabe. Na wakifanya hivyo, si wewe utatoka rohoni, utamfuata shangazi. Shangazi, una mambo ya ajabu hivi na hivi. The moment unafanya vile, umeshatolewa mahali pako pa ubabe, umeileta vita mwilini. Nazungumza na mtu hapa, nazungumza na mtu hapa. Sehemu ya ubabe wako ni wapi? Sehemu ya ubabe wako ni wapi? Kila mtu Mungu amempa sehemu ya ubabe wake. Kuna mtu uko hapa, Mungu amekupa tu sehemu ya ubabe wako ni maombi. Ukikaa vizuri kwenye maombi, vitu vinafunguka. Sio mifungo. Ni kweli tumeambiwa kwamba mambo haya hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Lakini kuna watu ubabe wao ni kwenye maombi, sio kwenye mifungo. Kuna watu ubabe wao ni kwenye kutoa. Akianza kutoa tu vitu vyake vinafunguka. Ndio maana Mungu ameweka watu kwa engo tofauti tofauti makanisani, kwenye huduma, kwa sababu kila watu waliowaweka kuna sehemu ya ubabe wake. Mungu amekuweka, amekufanya kuwa mtu fulani, wewe unang'ang'ania kitu kingine. Mungu ananyamaza na adui anatumia hiyo njia kukutoa mahali pa ubabe wako. Halo, nazungumza na mtu. Utajuaje kwamba hii sehemu sio sehemu yangu? Ndio pale unakuta mtumishi ameanza huduma, alafu changamoto mbili tatu anasema mimi naacha huduma. Hiyo sio sehemu ya ubabe wake. Sio sehemu ya ubabe wake. Mtu ambaye ameitiwa ni sehemu ya ubabe wake huwa anakomaa hapo hapo mpaka kieleweke. Hata kama kuna giza la namna gani, anasema mimi nitakomaa mpaka pointi ya mwisho. Sehemu ya ubabe wako. Mtu ambaye sehemu ya ubabe wake ni kwenye biashara, anasema mimi bado naamini nitatoboa tu. Wakati huo watu wanaweza akamuona hana kitu, vitu vimeharibika, lakini anaamini kuna ufufuo unakuja. Sehemu ya ubabe wako. Hata makanisani kuna kitu Mungu amekupa, ndo sehemu ya ubabe wako. Kuna watu Mungu amewapa sauti, akianza kuimba tu ulimwengu wa giza unaanza kutikisika, unatikisika. Na ndio maana adui anazuia, anamfanya huyo mtu hata asifuatilie nyimbo, asifuatilie nini, anakuwa busy na mambo pumbavu, vitu vya ajabu ajabu. Yuko busy na kuangalia mambo mengine, movie na kuangalia nini. Kumbe Mungu alimdesign sehemu ya ubabe wake ni kwenye kupraise na kuworship. Akianza kuworship tu anga linabadilika, vitu vinaanza kutikisika kuzimu. Kwa nini vitikisike kuzimu? Kwa sababu ndio sehemu ya ubabe wake. Sio kila ambaye yuko kanisani Mungu amemleta kwa ajili ya kuomba. Kuna wengine wameleta kanisani kwa ajili ya uchumi, wengine wameleta kanisani kwa ajili ya hiki, wengine kwa ajili ya hiki. Unaweza kuona kanisa lina maelfu ya watu. Unaweza kuona kanisa kwa wenzenu waliofanikiwa kama kina Gwajima, unaweza kuona kanisa lote kumbe kuna mtu mmoja kanisani. Kuna bibi mmoja amesimama mahali pa nafasi yake. Na watu wanaongezeka kanisani kwa sababu ya yule mtu, kwa sababu ya maombi yake, na ndivyo Mungu alivyomdesign.
Kuna kanisa, kuna story sasa kuzipata, kuna kanisa moja yule bibi alipoumwa, yani kanisa lilianza kwa ugumu. Ni Arusha nadhani. Kanisa lilianza kwa ugumu, watu wanahangaika. Mwisho wa siku vitu vikaanza kukaa vizuri, mambo yakawa vizuri kanisani. Mambo yalivyokaa vizuri, mchungaji akaota mapembe. Washirika fulani wakitaka kumuona, huwezi kaniona kirahisi. Lazima upite kwenye hatua fulani. Huwezi kaniona kirahisi. Kuna bibi mmoja akaumwa kanisani. Yule bibi alipoumwa, mchungaji akwenda kumuona. Aliagiza watu wengine wakamuone. Baada ya mchungaji kugoma, na bibi alisema namuomba mchungaji aje kuniona. Mchungaji akaagiza viongozi kwenda kumuona yule bibi. Baada ya kile kitendo, kanisa liliporomoka. Mchungaji ameenda milimani, anafunga na kuomba, analia, Mungu, mbona kanisa linaisha? Mbona kanisa linafanyeje? Mungu akamwonea huruma, akamfunulia. Wewe unajifanya nini? Unajua hilo kanisa mpaka hivyo vyombo umepata, unajua ni kwa sababu gani? Kuna mtu yule pale uliyegoma kwenda kumwangalia ndiye aliyesababisha hivyo vitu. Mchungaji mbona alirudi kwa magoti? Nazungumza na mtu hapa. Halo, watu wa Mungu, hata kwenye engo ya utumishi asije akakudanganya mtu. Na nukuu tu neno moja aliwahi kusema mtumishi wa Mungu mmoja, TB Joshua, aliyosema kitu kimoja. Anasema man of God should be available but not touchable. Anatakiwa kupatikana ila asigusike. Anatakiwa kupatikana ila asifanyeje? Asigusike. Sio kila mtu anaweza kumgusa. Kuna mahali watu wa Mungu, kuna mahali Mungu anatutaka. Kuna wakati ukae na kondoo zako, uwajenge, wafanye nini, ufanyeje. Tunapofanikiwa tusijisahau kwamba tukahisi sisi ndo masinia kiasi kwamba tuwezi kukaa na watu, kuzungumza na watu. Of course mimi najifunza kwa watu waliotangulia pia. Juzi nilikuwa naangalia clip ya mtumishi ya nani, ya babu yetu Gwajima, anakaa na praise team, kuna wakati anakaa na watoto kanisani wanakula, wanafanyeje. Fuatilia watumishi wote waliofanikiwa. Kuna wakati ni kweli ni mkubwa anahitaji ulinzi, lakini kuna wakati anatakiwa ukae na watu ufanye nini? Halo? Katikati ya hao watu kuna mtu anaweza kuwa ni ubabe wako. Juzi Israeli walipitia kwenye mateso kwa muda mrefu, wanatukanwa na Goliati, lakini kumbe mbabe wa Goliati alikuwa ni kijana asiye mpaka na ndugu zake wanamwambia hebu toka wewe, utafanya nini pale? Daudi ndiye alikuwa mbabe kwa Goliati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema baada ya leo Mungu akuonyeshe sehemu ya ubabe wako. Baada ya leo Mungu akurudishie sehemu ya ubabe wako. Ulikuwa umeipoteza, ilikuwaje? Ulikuwa hujui? Mimi natamka Mungu akakufunulie sehemu ya ubabe wako ili ukae kwenye nafasi yako. So once an enemy akivamia sehemu ya ubabe wako, wewe umeisha. Kuna watu nyie mnahangaika saa hizi, mmeshatolewa sehemu za ubabe wenu. Ili wewe uweze kukaa sawa, lazima urudishe ile sehemu, nywele zako zirudi sehemu pako, nywele yako irudi sehemu yako, ndipo utaona kama je, Mfilisti adondoki? Mfilisti adondoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza na mtu, usione kwa sababu mwingine ananena kwa lugha muda mrefu na wewe ukasema ngoja ni copy. Inawezekana sio sehemu ya ubabe wako. Sehemu ya ubabe wako wewe ni kushukuru. Hivi mnafikiri kuna watu, yani kuna watu wakiomba maombi ya kushukuru yanazaa vitu. Sehemu ya ubabe wako. Utajuaje ni sehemu ya ubabe wako? That place ukianza kufanya hicho kitu you feel comfortable, unajisikia vizuri. Unajisikia ni yani unajisikia. Kuna mtu sehemu ya ubabe wake ni neno. Akianza kusoma neno analifurahia kuliko hata maombi. Sio kwa sababu labda shetani anakuvamia au shetani anakuzuia. No. Ukikaa vizuri amkini ndio sehemu ya ubabe wako. Kwa sababu ukipata neno kuna vitu linafungua, kuna frequency unaenda kuliko maombi. Nikisema kuliko maombi simaanishi usiombe sasa. Ila sehemu ya ubabe wako ndio unatakiwa uihudumie sana. Yenyewe ndio itakufanya uwe imara hata kwenye vingine. Halo? Ukisoma ile Samueli wa kwanza 17:45, Samueli wa kwanza mstari wa 17 sura 45 hadi 47. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 45 hadi 47. Tunakutana na hadithi au tunakutana na story ya mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi alikuja kugundua kitu kimoja, akajua hapa Israeli watahangaika sana. Unajua Israeli walifika mahali walihisi zile nguvu ni kwa ajili yao wenyewe, yaani kwamba wao they saw kwamba we are more powerful kwa sababu ya kupigana kwetu. Lakini Daudi alikuwa na kodi moja. Daudi alipomwendea Goliati akamwambia, unanijia kwa upanga na nini, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Ubabe wa Daudi ulikuwa ni jina la Bwana wa majeshi. Ubabe wa Daudi ulikuwa ni jina la Bwana wa majeshi. Sema jina la Bwana wa majeshi. Sio kwa sababu we ni mtumishi tu, sio kwa sababu we ni mtumishi ndo lazima utabiri, sio kwa sababu we ni mtumishi lazima uponye kama wengine. Watu wa Mungu, Mungu anaweza akakupa kitu special kuliko wengine. Unaona Gwajima yeye alishajijua kodi yake, babu yetu alishajijua kodi yake na akajiita yeye ni ufufuo na nini na uzima. Kwa nini? Alijua kabisa kwamba vingine ndio naweza nikavifanya, lakini hii sehemu ndo sehemu ya ubabe wangu. Na ukikaa sehemu ya ubabe wako hata kwenye huduma, Mungu atakuletea watu kutokana na mahali ulipokaa. Ikiwa ubabe wako ni prophetic, utaletewa watu kutokana na ubabe wako. Ikiwa ubabe wako ni kufufua, watakuja watu sawasawa na ubabe wako. Na mimi naingia nipate neema kama ya Gwajima. Neema kama kila mtu Mungu amempa professional yake. Look at me. Hospitali kumejaa manesi na madaktari. Kumejaa madaktari, lakini sio kwa sababu madaktari wote wa hospitalini wamejaa hospitali wanaweza kutibu moyo, wanaweza kutibu ubongo, wanaweza kutibu miguu, wanaweza kutibu kifua. Hospitali ndio ina madaktari wengi, lakini mle ndani ya hospitali kuna huyu anahusika na masikio, kuna huyu anaweza kutibu macho, kuna huyu anaweza kutibu moyo. Na ndivyo ilivyo katika pia ufalme wa Mungu. Sio kila mtumishi anaweza kufufua. Naomba niweke wazi, sio kila mtumishi anaweza kufufua. Na hapa na iwasaidie hata wanaonitazama mitandaoni. Kuna mahali inafika mahali watumishi watu tunaanza kama kuangalia kama wengine hawafai kwa sababu ya udhaifu. Kuna mtu Mungu amempa ubabe, sehemu yake labda ni kwenye kufufua. Mwingine Mungu amempa ubabe, sehemu yake ni kwenye unabii. Mwingine amempa ubabe, sehemu yake ni kwenye deliverance, kuponya. Alafu akiona wengine wasioponya anasema hao hawana nguvu. No, usifike huko. Kila mtu Mungu amemuumbia sehemu yake. Kuna wengine ubabe wao ni kwenye ndoa. Akina Shaboka wakisimama kuhubiri mambo ya ndoa, mtu anaelewa, ndio sehemu ya ubabe wake. Usianze kumshambulia ukasema, mbona kila siku anahubiri vya ndoa, hilo kanisa linafundisha tu ndoa. No, yamkini ndio sehemu ya ubabe wake. Kina Daniel Mgogo, sehemu ya ubabe wake. Naongea na mtu hapa, naomba ikusaidie kuanzia leo. Ukiwaona watumishi hata kama wanahubiri vitu usivyovielewa, waache hivyo hivyo, ni sehemu ya ubabe wao. Usije ukaona kwa sababu wewe unasali kanisa fulani lina neema fulani, alafu ukasema mimi siwezi kusali kanisa ambalo halina unabii, watu hawaponi, hawatembei. Usije ukalilaumu, usije ukawalaumu au ukaona kwamba hawana kitu chochote. Sehemu ulipo kwenu ndo mliwekewa ubabe huo, na wao kuna ubabe wao wanao. Wala usiwashambulie wanaohubiri upendo kanisani, na wao kuna ubabe wao, Mungu amewawekea hivyo hivyo. Mungu ametutengeneza kuwa tofauti. Haina maana kwa sababu ni hospitali madaktari wote watatibu moyo. Unaweza kuwa ni mtumishi na usiweze kufufua, lakini ukawa ni mtumishi na usiweze kutabiri. Kwani naongea vibaya? Wewe ushaishika kukaa unaona Gwajima anatoa unabii? Haona hiyo mambo. Na hiyo haimaanishi haoni rohoni, lakini yamkini sehemu hiyo ana professional nayo sana. Kuna watumishi wapo ni wakubwa, hawana professional vitu ambavyo wengine wanavifanya. Yeye yupo kwenye neno. Kuna mtumishi ubabe wake ni kwenye kufundisha. Akikufundisha neno unasema ise, sijawahi kusikia kitu kama hiki. Lakini kumbe ulikisikia ukiwa huko Mbwinde huko kwenu kwa mchungaji wako wa mitaani.
Lakini umemsikia mtu fulani kwa sababu ni sehemu yake ya ubabe. Sehemu yake ya ubabe. Kuna mwingine Mungu amempa ubabe ni kwenye miujiza. Mwingine Mungu amempa ubabe ni kwenye uponyaji. Nilikuwa naangalia clip moja jana ya mtumishi mmoja Dastan Maboya. Ubabe wake ni kwenye uponyaji. Yule mama amekuja na ni mtumishi. Mama ni mtumishi, mchungaji, amekuja. Wanamuuliza vipi? Hawezi kuongea. Amepigwa mdomo wake na adui, hawezi kuongea. Lakini mtumishi akasema tu, hebu mshike koo. Alivyomshika yule mama akaanza, yule mama ameshangaa, sema mimi ni mtumishi. Mimi ni mtumishi, nimehangaika sana pamoja na utumishi wangu, nimefunga na kuomba. Unaweza ukafunga na kuomba. Na hii naomba tu nikwambie ukweli, ndio hapa ikusaidie. Unaweza ukafunga na kuomba, lakini Mungu akakutaka wewe ukasaidiwe sehemu nyingine. Kuna majibu unayoyatafuta yako kwa watu. Wewe unaenda mlimani, Mungu fungua mdomo wangu. Kuna mtu yuko huko anahangaika saa hizi, Mungu niponye, shusha nguvu zako, niponye mguu. Kumbe Mungu akiangalia anasema kuna wababe wa kuponya miguu ya watu wapo Eligibo. Anachokifanya anamdirect tu. Wengine hawataki kuelewa. Mpaka ilifika kipindi fulani mimi ndo naenda mitaani natafuta vilema. Nadhani unakumbuka ile siku tunatafuta vilema. Nasikia niponye vilema, niponye macho. Tunatafuta vilema. Nikutana wa macho sitaki, naona ni kawaida kwa sababu macho tulishaponya sana. Ile isinifanye nikaona kwamba mimi ni best sana kuliko wengine. No, ni sehemu ya ubabe. Hata wewe Mungu amekupa sehemu ya ubabe wako. Hata kama unaona vingine huwezi kuvifanya, usihangaike kwamba mbona wengine wanatabiri, mbona wengine wanafanya. Na sisi tumepewa sehemu ya ubabe wetu. Kuna vingine hatuviwezi. Kuna vingine hatuviwezi. Chukua hiyo hiyo sehemu ambayo Mungu amekupa. Mungu anamwambia Musa, unanililia nini? Musa analia, hatuna kwa kwenda. Anasema una nini mkononi mwako? Nina fimbo. Mungu anamwambia chukua hiyo fimbo, kapige maji yapasuke. Mungu anaweza kaenda na wewe kwa kile ulichonacho, hicho hicho kimoja kikaenda kuzaa mengi, kikafungua njia nyingi kupitia ubabe mmoja ulionao. Alo, usizalau kalama aliyokupa Mungu. Usizalau kipawa alichokupa Mungu. Maandiko yanafika mbali kwenye Mithali, yanasema kipawa cha mtu umsogeza mbele ya wakuu. Umsogeza mbele ya wakuu. Kipawa, uwe umepewa kuimba, umepewa kufanya nini, kishikilie. Unaweza usione umuhimu wake leo. Let me tell you truth. Kilichomfanya Yusufu kuwa waziri mkuu sio Mungu. Kilichomfanya Yusufu kuwa waziri mkuu ni kipawa ambacho Mungu aliweka ndani yake, karama ambayo Mungu aliweka ndani yake. Aliyekuwa amebeba jukumu la kuiokoa dunia na njaa sio Yusufu. Aliyekuwa amebeba jukumu ni Farao, kwa sababu ndiye aliyeota ndoto. Naongea na mtu hapa. Aliyeota ndoto ya kuiokoa dunia na njaa ni nani? Ni Farao. Ina maana maandiko yanasemaga mbeba maono huwa hafi. Maanake kama aliota, maanake ndo mwenye maono hayo. Sasa kama ndo mwenye maono hayo, how to fulfill that vision? Ilibidi Mungu aanze kusogeza watu karibu yake. Unaweza ukawa na maono fulani, Mungu atakuletea watu. Wengine wanakuja kama wafungwa, wengine wanakuja kama wasioeleweka, lakini ndio wamekuja kufanya kitu fulani. Yusufu akiwa gerezani, kilichomsaidia Yusufu ni nini? Alimtafsiria mtu mmoja ndoto. Alimtafsiria mtu mmoja ndoto. Alipomtafsiria ndoto, akamwambia ukienda kule usinisahau, mimi niliuzwa huku utumwani. Mimi nimeuzwa tu kwa makosa, nimesingiziwa. Yusufu akajua yule mtu amemsahau. Kutafsiri ndoto kulimfanya yule mtumwa mwenzake, kuna siku akaja kumsema vizuri mbele ya wakuu, na ikampa Yusufu nafasi ya kurudi kwenda kukaa na wakuu. Kwa sababu gani? Kipawa, kalama ulionayo unaweza usione faida yake leo, wewe ibebe. Wewe endelea kuimba, wanaweza kaona unapoteza muda, unafanyeje? There is one day it will happen. Utasimama mahali ambapo watu hawakutarajia. Watu unaona wamefanikiwa, watu wa Mungu walishanyanyasika sana, lakini walishikilia hivyo vipawa, walishikilia hizo nafasi. Anaimba, watu wanasema anaimba vieleweki, lakini yeye alishikilia mahali pale, ili mradi ni mahali penye ubabe wake. Kuna siku wa ubabe utakuletea matokeo. Kuna siku wa ubabe utakuletea matokeo. So kilichompa Yusufu nafasi ni kutafsiri ndoto. Kutafsiri ndoto. Mwambie mwenzako una kipawa gani? Mbona umeacha vipawa vinakufa? Mungu alikupa kipawa cha kuchora, umeacha.
Unakaa tu kusimulia watu, nilikuwa nachora zamani nikiwa shuleni, nilikuwa mchoraji mzuri wa ramani. Kumbe Mungu alitaka uendeleze hicho kipawa, yamkini saizi ungekuwa unachora ramani za magorofa ya watu. I don't know why I'm speaking this. Sijui kwa nini naongea hii. Wewe ulikuwa unaona unachora mioyo shuleni, wanakuita kwenye madarasa, tucholee moyo, tucholee figo. Kumbe Mungu anakuandaa kuja kuwa engineer, uje kuchora majengo makubwa baadaye, alafu wewe ukaachana na kile kipawa. Unaona jinsi watu wanavyopotea. Sehemu ya ubabe, sehemu ya ubabe. Kipawa Mungu anakupa tu, unazaliwa nacho. Diamond tu amejikuta ni mwimbaji, yeah, amezaliwa nacho. Kalama ya Mungu haina majuto. Mungu akikupa amekupa. Naongea na mtu hapa. Kwa hiyo lazima ukae sehemu ya ubabe wako. Daudi sehemu ya ubabe wake ilikuwa ni jina la nani? La Bwana. 45 inasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo utakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Na nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Anasema maana ni vita ya nani? Ya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Daudi alijua hii kodi kwamba okay, I'm going to fight with Goliath, lakini this battle I'm going to fight sio ya kwangu. Kuna kitu kingine ndani yangu kinachonipigania. Kuna mtu mwingine ndani yangu anayenipigania, sio mimi. Kuna vitu viliharibika kwako kwa sababu ulienda kwa mtazamo wako, ulienda kana kwamba ni wewe unafanya. Jifunze kumtanguliza Mungu. Jifunze kuona kile kitu ni cha. Oh, I want to help somebody here. Kuna jambo ukitaka Mungu afanikishe njia zako, iwe ni biashara, kampuni au chochote, usiweke faida zako tu kwenye kile chochote unachokianzisha, chochote, iwe ni mradi au biashara au jambo lolote, ingiza faida za Mungu kwanza kabla ya faida zako. Kwamba Mungu, hii kampuni naianzisha, Mungu ikistawi vizuri nitasapoti kitu fulani kwa habari ya huduma. Au Mungu naanzisha kitu fulani, ikifanya hivi, weka faida za Mungu kwanza kwenye hivyo vitu unavyovianzisha kabla ya faida zako. Then you will see. Lazima Mungu atafanikisha. Lazima Mungu atalifanikisha hilo jambo kwa sababu anajua, kumbe hapa tuna share. Wewe uliingia tu mwenyewe. Mungu nifanikishe kwenye hili jambo, niwe na magari, niwe na nini, ili eti unajidanganya eti ili watu wakiniona wakuakisi wewe kwenye maisha yangu waone kwamba kumbe kuna watu wa Mungu wanaweza kuishi vizuri. No, you didn't put profit of God. Haukuweka faida za Mungu katika hilo. Haukuweka chochote unachokianzisha kwamba Mungu naanzisha hili jambo, likifanikiwa tutagawana. Yakobo wakati anaenda Bethania, Yakobo anamwambiaje Mungu? Anasema, Mungu ukinifanikisha katika njia hii nitakutolea mafungu ya 10. Kuna wakati unachokianzisha mwambie Mungu, hili jambo ni la kwako. Naomba uniletee wateja katika biashara yangu ya kushona. Wakija wateja ninunue viti kanisani. Wewe fanya hivyo uone Mungu atachokoza watu popote, atakuletea. The reason why you don't access everything you do because unajitanguliza wewe, unajitanguliza wewe, unajiweka wewe, unajipa first priority kwamba mimi ni cha kwangu, ni cha kwangu. Mungu sio mbinafsi. Nataka nikwambie, Mungu sio mbinafsi. That's why anasema tazama jinsi Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe wa pekee. Mungu sio mbinafsi, Mungu ni mtoaji. That's why ilimbidi hata amtoe mtoto wake. Na mtu yoyote anayetaka kutembea na Mungu lazima atembee kwenye karakta ya Mungu ya utoaji. Kuna vitu lazima utoe, toa hata moyo basi. Lazima utoe muda kwenye kitu fulani, ndio Mungu naye anani. Anzisha kitu, nampa mtu kodi. Jambo lolote unataka kulianzisha, mwambie Mungu, hapa kuna faida yako. Alafu baada ya hii faida yako mimi nitapata tu kidogo.
Mwambie Mungu, hii biashara nataka nianzishe ni ya kwako. Kwa sababu unaanzisha hicho kitu kisema ni cha Mungu, Mungu utashangaa jinsi atakavyokubariki. Mungu atafanya vitu vya ajabu sana. Yakobo amefika kule ukweni, maandiko yanasema alipochunga mwaka wa kwanza wakampa mke ambaye sio, akachunga tena. Yule jamaa alikuwa anamnyanyasa yule baba yake mkwe. Walikuwa wanaenda kufanyaje? Lakini ile mifugo aliyokuwa amempatia nani Yakobo, kila akiambiwa mifugo yako, hawa kondoo unaowachunga wakizaliwa walangini wako, kwake wanazaliwa wengi. Chochote ambacho ulimtanguliza Mungu utazaa vingi katika jina la Yesu. Chochote ambacho Mungu ametangulia vitazaliwa vingi kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, anything you want to do, biashara, jambo lolote, mtangulize Mungu kwanza. Mtangulize Mungu kwanza. Put God as a first priority for you. Utaona kuna jambo Mungu atafanikisha. Usitangulize faida zako. Nataka kumiliki nyumba nzuri, nataka kutembelea magari mazuri. Sio kwamba Mungu hajui. Yesu anafika mbali anasema Baba anajua yote mnayoyaomba. Anajua hata kabla mjaomba, msipayuke payuke. Mungu anaujua moyo wako, anajua mwanzo kabla ya mwisho. Wewe mwambie tu hiki ni cha kwako. Kwani hiyo biashara ukimwambia ni ya Mungu, kwani ikifanikiwa wewe si utakula hapo hapo? Wewe si utafaidikia hapo hapo? Mungu akugeuze ufahamu katika jina la Yesu. So Daudi akasema leo mtajua kwamba hii vita ni ya Bwana, haikuwa ya mtu. That time around Wafilisti walijua wanapigana na Waisraeli waliowazoea. Akaja mtu mwenye ufunuo tofauti, akasema hii sio vita ya kwetu sasa, hii vita ni ya Bwana. Leo kichwa chako kitakatwa na mtaona kwamba hakika Mungu anatembea na majeshi ya Israeli. Kwa nini? Ubabe wa Daudi ulikuwa ni jina la Bwana. Daudi angejipeleka yeye kama yeye kwamba haya, kwa jinsi ambavyo nishapigana na dubu polini. Si unajua watu wengi wanasema Daudi alipigana na dubu kwanza akapata uzoefu. No, hiyo sio issue ya uzoefu. Daudi alijua kodi ya kuchokoza ni kwenda kwa jina la Bwana wa majeshi. Mungu akusaidie hapo katika jina la Yesu. Mungu akusaidie hapo katika jina la Yesu. Kuna mambo lazima tuende kwa jina la Bwana ndipo yafunguke. Kuna milango lazima tuende kwa jina la Bwana ndipo ifunguke. Tusiende kwa professional zetu, tusiende kwa vile tulivyovisomea, tusiende kwa ule uzoefu kwamba mimi nina uzoefu na nina maarifa na hiki kitu. No, you need God. Nenda na Mungu. Nenda na Mungu. Anasema tangulizeni Bwana katika mambo yote naye mtathibitika. Mtathibitika. Ukimtanguliza Bwana atakuthibitisha juu ya hiyo vita. Atakuthibitisha juu ya hiyo safari. Halo? Kuna mtu amepata kitu? Zaburi 27 inasema wengine wanatujia na magari na farasi na nini. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. What does it mean? Inamaanisha kwamba kumbe kuna watu hapo duniani hapa wanajivunia magari, wanajivunia vitu vya duniani. But pamoja nao watu wanajivunia vitu vya duniani, maandiko yanatuonyesha kwamba huo ni upuuzi. Mtu wa kwanza ambaye unataka tujivunie kwenye maisha yako, jivunie Mungu uliye naye. Jivunie Mungu uliye naye. Kwa sababu hivyo vitu ni vya muda, hivyo vitu ni vya kuharibika. Hao watu unaowategemea watakuacha. Lakini Mungu, ukijivunia Mungu hawezi kukuacha. Wamebarikiwa wamtegemeao Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Si ndio ninasema hivyo? Ukijivunia Mungu hatakuacha. Wache wajivunie magari, wache wajivunie fedha. Kuna wakati watu wanajidanganya sana duniani, wanajivunia fedha, lakini bado fedha haiwezi kununua uhai. Juzi tumetoka kuzika tajiri mmoja Mbezi Beach hapo, kila siku alikuwa anakunywa dawa za 400,000, kila siku. Kila itwapo leo dawa za 400,000, 400,000 mara mwezi shingapi? Lakini ona pesa alizokuwa nazo bado amepotea, ameenda na maji. Magari ulionayo, chochote ulichonacho hakiwezi kukupa access ya kufikia mambo fulani ambayo Mungu anayataka. Mungu anataka ujivunie yeye kwanza. Jivunie yeye kwanza. Hapo kuna mtu anapata kitu hapa. Kuanzia leo, sema kuanzia leo nitajivunia Mungu wangu. Nitajivunia Mungu wangu. Shida ya wengi, Wengine mnasema nitajivunia Mungu wangu, lakini bado unasema sasa najivunia Mungu, lakini mbona vitu hivi haviko sawa? Let me tell you, kuna matatizo yanaruhusiwa kwetu, kuna vitu ambavyo Mungu anaviruhusu vitupate. Hivyo vitu Mungu aruhusu vikupate, sio vikufanye uanze kulia. Mungu anaruhusu matatizo ya kupate, sio ulie. Anataka yale matatizo ya kupate ya kusogeze uweponi mwake. Aliyeelewa atamchapia Bwana makofi. Kuna matatizo ambayo Mungu anaruhusu yatupate, sio tulie. Anataka yatupate yatusogeze nini? Uweponi mwake. Kwa sababu there is high time namna ya mtu kuweza kumtafuta Mungu ni pale anapokupana na matatizo. That's why utakuja uangalie wengi waliopo kanisani wamepigwa. Ndio maana wamekimbilia makanisani. Walienda kwa waganga vimeshindikana, walienda wapi vimeshindikana, wameshapita wapi vimeshindikana, wameenda pa Mungu. Kwa nini? Kuna wakati Mungu ili akusaidie anaruhusu jambo fulani likupate, alafu ile jambo litakusogeza uweponi mwake. Ndio maana Mungu kuna wakati alikuwa akiruhusu watoto wake pendwa Israeli waishi kwa watumwa. Kwa nini? Anajua unapokuwa utumwani utajifunza how to worship God, how to praise God. Kuna wakati mwanadamu anajisahau, akipata vitu vyote anaona yeye ndio kila kitu. Kuna wakati Mungu analeta hilo tatizo likusaidie jinsi ya kumwabudu yeye, likusaidie jinsi ya kukuchonga. Alo, nazungumza na mtu. Kuanzia leo acha kuona hiyo changamoto imekuja kukua. The moment unaona inakuwa ndio maana unanyongonyea. Ayayayaya. Wewe anza kumwangalia, usiangalie ukubwa wa changamoto unaopita. Angalia ukubwa wa Mungu uliyembeba. Laiti Daudi angeangalia ukubwa wa Goliati, Daudi asingeshinda vita. But Daudi alimuona Goliati kama kajitu tu kadogo. Akasema, wewe leo nitakufanya namna ambao yamkini hata Goliati alishangaa sana. Akasema, hivi udogo ujasiri wanautoa wapi? No, walio na Bwana wana ujasiri kama simba. Walio na Bwana wanatiwa nguvu kama simba. Ukiwa na Bwana huwezi kuogopa mambo, huwezi kuogopa changamoto unazokumbana nazo. Wewe utauangalia ukubwa wa Bwana, kwa sababu Mungu lazima atakushindia. Maandiko yanasema sisi ni washindi na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Halo, kuanzia leo badilisha ufahamu wako. Acha kuiangalia hiyo changamoto. Acha kuangalia sijui ni ugonjwa sijui ni nini. Lengo la hicho kitu unakiwazia sana kwa sababu adui anataka kikutoe kwenye leli, umtukane Mungu. How God will be praised sasa? Mungu atasifiwa kwako na nini? Atasifiwa tu kwa kukenua tu, Mungu ni wetu sote. Kuna mambo Mungu anaruhusu ili ya kutengeneze, ya kumanuve uwe kitu fulani. Kuna qualifications ambazo Mungu anazitaka. And those qualifications sometimes God can bring some problems in our life, sio kwa sababu ya kutuua, sio kwa sababu ya kutuangamiza, no. Anazileta kwa sababu ya kutuqualify kuziendea baraka kubwa zijazo. Anatuqualify kwa sababu ya kuendea madaraja makubwa yajayo. There is no, hakuna lift kwenye ulimwengu wa roho, hakuna lift kwa Mungu. Kwa Mungu kuna ngazi. Ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, ngazi ya tatu, unakutana na floor ya kwanza. Unasema, oh, hapa ndo nimefika. Mungu anasema bado tujafika, tunaanza ngazi ya nyingine tena. Kwa Mungu hakuna lifti, kuna ngazi. Sema ngazi. Sema ngazi. So from today, acha kuangalia tatizo. Don't see your obstacle. Acha kuviangalia hivyo vitu vinakwamisha vina nini na nini, muangalie Bwana. That's why Paulo na Sila gerezani hawakuangalia minyololo, hawakuangalia magereza waliofungwa, minyololo waliofungwa. Paulo na Sila gerezani waliliangalia jina la Bwana, walimsifu Mungu, walimtukuza Mungu. Katikati ya matatizo wewe mtukuze Mungu, katikati ya kuishiwa kodi wewe mtukuze Mungu, katikati ya madeni wewe mtukuze Mungu. Ayayayayaya. Meshach, Shadrach na Abednego wamewekwa kwenye tanuri la moto, wakasema hata sasa mkitufanya chochote, tunaamini Mungu anaweza kuja kutusaidia. Kwa sababu ya ukiri wa ile imani, mtu wa nne alitokea katikati yao. Ninaamuru mtu wa nne akatokea katikati yako katika jina Yesu. Mtu wa nne akatokea kwenye huo moto unaopita, huo moto wa madeni, huo moto wa changamoto, moto wa ushida, moto wote unaoendelea kwako, mtu wa nne atakutokelezea katika jina Yesu. Ninaamuru msaada utokao juu ukashuke kwenye maisha yako. Katikati ya moto akatokea mtu wa nne. Katikati ya magonjwa atatokea Mungu. Katikati ya shida atatokea Mungu atakayekuvusha na hiyo changamoto. Mimi nakuona unavuka tu, nakuona unavuka tu. Kuna watu wanapiga hatua kuanzia leo. Kuna watu wanaenda viwango vingine kuanzia leo. Kuna watu Mungu anaenda kuwainua kwa namna isivyokuwa kawaida. Kuna Watu Mungu anaenda kuwarudishia nguvu za ubabe wenu katika jina Yesu. Kuna watu ubabe wao ulikuwa ni kwenye maombi, Mungu anarudisha kiu ya maombi. Kuna watu ubabe wao ulikuwa ni kwenye utoaji, Mungu anafungua milango uanze kutoa ili ubarikiwe. Kuna watu ubabe wao ulikuwa ni kusoma neno, Mungu anarudisha ile akili ya kuelewa neno isivyokuwa kawaida. Marabashatabakapaladia. Mungu anasema anakurudishia ubabe wako. Mungu anasema anakurudishia ubabe wako. Petro akiwa na Yakobo wanaenda kule wanaenda kusali. Wakati wanaenda kusali wakamkuta yule kilema aliyekaa nje kwenye jengo kwa muda mrefu. Wamekaa wanamkuta yule mtu anaombaomba, akasema hebu sikia, nitazame nini? Hatuna fedha wala dhahabu, ila tulicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Petro alijua sina chochote kwa sasa. Now, right now watu wanaweza kuwa wananitazama sina chochote, lakini nina jina la Bwana la kumpa mtu akaweza kwenda. Nina jina la Bwana la kumpa mtu likafungua milango. Nina jina la Bwana la kumpa mtu likafungua njia. Na mimi natamka kwa jina la Bwana, milango iliyofungwa kwako ifunguliwe kwa jina la Bwana. Ile milango iliyozuiliwa kwako ifunguliwe. Mageti yaliyofunga uchumi wako, mageti yaliyofunga afya yako, mageti yaliyofunga ndoa yako, ninaamuru kwa jina la Bwana. Ninatamka kama nabii wa Bwana, ninatamka kama kuhani, natamka kama mfalme, natamka kwa jina Yesu, neema ya Mungu ikashuke isivyokuwa kawaida, ikakutoe mahali ulipokuwa umefungiwa na kurudishia ubabe wako mikononi mwako katika jina Yesu. Ubabe ukakurudie. Kila mmoja simama uanze kuomba. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana, ninarejea mahali pa ubabe wangu, narejea mahali pa ubabe wangu, nifunulie Roho wa Mungu mahali pa ubabe wangu nilipokuwa nimepapoteza. Leo ninarudi kwa jina Yesu. Sitokuwa mvivu mahali hapo, sitokuwa mvivu mahali hapo, nitatenda sawasawa na mapenzi yako. Shadebarahatosaka Ikamanderebe seterebe rabadia shotana mande karabasata de bahata rede bakoria setele badiato shamandarabakoria basata. Sisikii mtu mmoja akiomba, sisikii mtu mmoja akiomba. Hey, unahitaji kukaa mahali pa ubabe wako, mahali pa nguvu zako, mahali pa nguvu zako, mahali pa nguvu zako, mahali pa nguvu zako. Wakikujia mahali hapo utawatandika sawa sawa. Kuna watu mahali pa nguvu zao ni maombi. Wanapokuwa kwenye maombi ngome zinaanguka, Farao anadondoka. Mahali pa nguvu zako na kurejesha mahali hapo, na kurejesha mahali hapo, na kurejesha mahali hapo. Natamka kurejea mahali pa nguvu zangu katika jina la Yesu. Kila mahali pa nguvu zangu ambazo nilipopoteza, mahali pa ubabe wangu ambapo palipotea, natamka kurejea, natamka kurejea, natamka kurejea, natamka kurejea, natamka kurejea. Hey Yesu, kafunue. Roho Mtakatifu funua mahali pa ubabe wangu, mahali pa ubabe wangu, mahali pa nguvu zangu. Natamka kurejea, natamka kurejea, natamka kurejea, natamka kurejea, natamka kurejea, natamka kurejea, natamka kurejea. Barasheterebere rabakoribahatete rebaketerebere barukataparada riseketerebahonda shamana makosh ratosalabadia leko shabarada bahanta repaparatiga soka parada bahanta lesha paradeka parados keteleba ila makosha taparada rika seterebere shaka lika barabara boshata rika baba shete reba soto korabada ema sheteko alasatenia mande kerede boshana mande rika makoria sata leba bakuse telebadia lepa shaparada baba, katika jina la Yesu. Chapia Bwana Yesu makofi. Nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina Yesu ninatamka kila yoyote aliyehudhuria ibada hii, ninaamuru kama alikuwa ametolewa mahali pa ubabe wake, kuanzia leo ninaamuru nguvu ya Mungu ikamrejeshe mahali pa ubabe wake. Wengine ubabe wao ulikuwa ni maombi, wengine ubabe wao ulikuwa ni kusoma neno.